Kwa hiyo tukaletewa vyakula vya hivyo. Kwa hiyo ndio uraibu tu,
Kwa hiyo maana yake ni kama uraibu sasa. Yani ni kama addiction.
ni uraibu. Ni sawa kama wewe kwamba umekula lakini baadaye tena unajihisi kama hujala. Umekula baadaye tena, kwa sababu vyakula unavyokula, unavyo opti kula ni vyakula vinavyohamasisha hiyo hali.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukalinganisha appetite level ya yule mtu wa zamani na binadamu wa sasa aliyeathiriwa na vyakula vya mapinduzi ya viwanda.
Okay. Na sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba miili yetu imeshaathirika biologically.
Asante. Ndio.
Unajua vyakula haviathiri tu mwili, vinabadilisha hadi chemistry ya ubongo.
Ya ubongo.
Kingine ni kwamba vyakula vingi tunavyovitumia kama snacks kwa nyakati za sasa, vyakula tunavyokula siku zote ni vyakula ambavyo vinafanya ubongo wako upate pongezi, yani uwe rewarded.
Uwe rewarded.
Uwe rewarded. Tuassume unakula chocolate.
Ndio, ndio.
Unapoweka chocolate katika mwili wako, ubongo huwa unatema homoni inaitwa dopamine.
Okay.
Dopamine ni feel good hormone, ni hormone ambayo inakufanya ujisikie vizuri, umeburudika.
Okay, okay.
Kwa hiyo ndio maana hata wanawake wengi wanapokuwa katika maumivu makali wakati wa hedhi au ameuzika, amekorofishana na mume wake, huwa wanakimbilia vitu vyenye sukari nyingi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta reward, dopamine, yes, vinaleta utulivu.
Ndio. Ndio ile dopamine inatolewa kwenye mwili.
Kwa hiyo siku zote vyakula hivi ambavyo watu wengi tuna opti kula ni vyakula ambavyo vina reward ubongo. Sasa ubongo utapenda chakula ambacho kinaleta reward, na chakula chochote ambacho hakileti reward, chakula hicho kinakuwa ni adui kwa mtu ambaye anapenda vitu vyenye sukari, vitu vinavyoleta reward.
Ndio. Ndio.
Sasa changamoto inakuja ni kwamba mwili huo au ubongo unapojengea tabia ya kula vyakula ambavyo vina reward mwili, utatakiwa kuwa unaongeza dozi ili kuendelea kufeel the same pressure.